Mafuriko yakiisha tuna kiangazi.
Tusalie katika eneo la Pwani ambapo baadhi ya viongozi kaunti ya Kilifi wametambua michezo kama njia moja ya kukabiliana na utovu wa usalama, matumizi ya mihadarati pamoja na mimba za mapema. Katika eneo hilo, viongozi hao wamebaini kwamba kuwahusisha vijana kwenye michezo kuwanusuru wengi wanaojihusisha na uhalifu kutokana na kujihisi pweke.
Tumeona kwamba uchezaji huu kuwaleta vijana pamoja pia ni kuimarisha usalama katika eneo yetu, kwa sababu vijana wanajihusisha kabisa kulingana na michezo.
Hawa wana bodaboda tunaweza kuwalaumu kwa namna hii ama ingine, lakini bado wao wakawa ni msaada kwa jamii. Ndio maana tukakuja na hii dabi ya leo, na ninachoamini baada ya hapa story huko nje itabadilika.
Mechi tulikuwa tumeidedicate kwamba Linda Dada Derby, tuchunge madada yetu. Bodaboda ndio wanawabeba kila wakati, polisi ndio wanashughulikia hizo makesi zao.
Mabodaboda ndio huwa wanamulikwa sana kama main suspects wa kesi za defilement, na pia ndio wanacarry a lot of information kusaidia polisi ili kuzuia hizi visa vya ubakaji.
Ni wakati mwafaka wa kwamba tuje pamoja kama wanajamii ya Malindi ama wa Kenya tuweze kushirikiana. Tatu, tumekuja in solidarity na the girl child.
Uwanja wote tulioanzia tukagundua kuna changamoto ya leveling. Kwa hivyo sasa hivi tumefanya fencing ambayo imekamilika na pia gate imeshawekwa. Phase ya pili ndio tutaweka pale ndani ya kile kiwanja, tunaweka viti na pia tumeweza kuweka two basketball courts. Kuna moja pale Cleopatra ambayo tulifungua wiki iliyopita, na pia tutakuwa na another basketball court pale Mshomoroni.
Na wanakijiji kwa Mandulusia.